J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, karibu sana hapa uweze kujipatia chambuzi bora kabisa. Na leo niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, tunaenda kuzungumza yale ya kimichezo, lakini pointi ya msingi, komenti yako ya muhimu. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunapokuwa tunakuletea. Niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Habari bwana?
Mimi niko vizuri Babu Ali, Mwenyezi Mungu ajalie kheri, naamini nawe pia uko vizuri.
Mimi niko poa kabisa. Ramadhan MBWADUKE bwana, nimekutafuta tuzungumzie swala zima la Mzize. Mzize, Yanga wanasema bado yupo sana. Ikiwa siku ya nyuma tumesikia taarifa nyingi sana ambazo zinamuhusu, ofa nyingi zikija, lakini kubwa zaidi ya pale Tunisia, Esperance de Tunis. Mzize anaendelea kusalia pale Young Africans. Kipi ambacho pengine kimemhamasisha zaidi?
Siwezi kujua. Yeye Mzize ukimuuliza swali hili anaweza kukupa majibu sahihi zaidi. Lakini sana sana labda naweza nikahisi, nikadhania kulingana na vile ambavyo tunaviona kwa uwazi. Mzize ni miongoni mwa wachezaji bora sana tulionao nchini kwa sasa, sio tu ndani ya klabu ya wananchi Yanga, lakini pia kwenye taifa letu, kwenye timu ya taifa, Taifa Stars, kwenye michuano ya CHAN amethibitisha hilo kama unakumbuka vizuri. Tumekwenda mpaka robo finali ambayo ni record. Kwenye eneo la ushambuliaji, mwalimu Hemed Suleiman Morocco miongoni mwa wachezaji alikuwa akiwatumainia ni pamoja na Mzize akiongoza ushambuliaji pale mbele. Sasa ubora wake huu ambao ameuthibitisha katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika, lakini pia kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ingawa Yanga walishia hatua makundi kwenye kundi A na timu za Al Hilal Omdurman, MC Alger, TP Mazembe, lakini kwenye mechi zile za hatua makundi miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana ni pamoja na Mzize, ikiwamo bao ambalo kwa CAF wenyewe lilifanya ni bao bora la wiki kwa michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika katika wiki mojawapo ni ile alofunga dhidi ya TP Mazembe kwenye uwanja wa Mkapa wakati Yanga anashinda 3-1. Yes, shuti la nje ya 18 kali sana likamshinda golikipa Fati Badara Fati, kipa wa TP Mazembe. Lakini kwenye kombe la shiriki, kwenye CHAN tunakumbuka miongoni mwa kiwango bora alikionyesha akawa mchezaji bora wa mchezo ni mechi dhidi ya Madagascar. Mabao yote mawili alifunga yeye. Ni mfano tu mmoja wapo. Kumbuka Stars walimaliza katika michuano akiwa na mabao 5, alafu yeye amefunga mabao mawili. Utaona ni 40% mabao yote amehusika moja kwa moja. Lakini kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara yeye ndio mfungaji bora namba 2 baada ya Jasha mabao 16, yeye amefunga mabao 14. Lakini pia ameregister, ametoa assist 5. Kwa hiyo amechangia mabao 19 kati ya mabao 83 aliyofunga Yanga. Na yeye ndani ya Yanga ndo alikuwa mfungaji bora katika ligi. Lakini katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika 2024-25, Mzize alikuwa ni mchezaji namba 4 kwa kufanya attempts nyingi, kufanya majaribio ya kufunga, ingawa cheza yake mara nyingi makocha wa Yanga hasa huyu aliyemalizia ligi, namaanisha Hamdi Miloud, ili kupata huduma ya Mzize na Dube kwa wakati mmoja walikuwa wanawatumia wote. Wakati mwingine Mzize anatokea pembeni, Dube akiwa mshambuliaji kinara, lakini bado akawa aliyepiga mashuti mengi namba 4, kwa sababu namba 1 alikuwa Jean Ahoua mashuti 72, namba 2 Stephane Aziz Ki mashuti 65, 3 Prince Mpumelelo Dube mashuti 55, wa 4 Mzize alipiga mashuti 54, 30 yamelenga lango, akafunga mabao anatoka kueleza 14, afu assist 5. Kwa hiyo unaona ni mchezaji wa namna gani, ni mpambanaji pindi timu imepoteza mpira. Sasa kwa sifa hizi ofa kuwa nyingi haishangazi, kwa anifuatilia mwenendo wa Mzize ambaye urefu wake ni around 56, umri wake ni miaka 21, kwa sababu inaonyesha amezaliwa Januari mwaka 2004. Kwa hiyo katika ofa zilizokuja nyingi, nyingine kutoka nje ya bara la Afrika, nyingine maarufu ni ndani ya Afrika. Zimetajwa timu kama Zamalek, imetajwa Al Masry, ya mwisho imetajwa Esperance de Tunis iliyohusishwa na kutoa ofa ya dola za Kimarekani milioni 1. Nadhani ndo swali lako linajibu.
Nyingi sana hiyo. Kuna watu nimeona interest, hata jana nilikuwa nasoma comment, muumini sana kusoma comment, nasema mwingine binafsi kwamba mimi ningekuwa Mzize mshahara zaidi ya kama milioni 75 hivi za Kitanzania, mimi naacha vipi hapo? Alafu Yanga ananipa 45 tu. Siwezi kuacha hiyo.
Ni hoja nzuri kwenye majadiliano, ni nzuri, lakini mwisho wa siku Babu Ali, mimi na mtazamaji wako lazima wajue Mzize ni Mzize na anajadili masuala maslahi yake yeye na familia yake.
Bahati mbaya sana baadhi ya watu tumekuwa tukijifanya sisi tunajua zaidi mustakabali wa Mzize na maslahi yake kuliko yeye mwenyewe. Hilo ndo kosa. Na ndio maana nakumbushia tu, kuna mchezaji mmoja nadhani Ibrahim Ajibu Migomba aliwahi kuchomekea waandishi, aliwapa challenge. Ni utani lakini ina mashiko, kwamba watu wengi akiwemo baadhi ya waandishi wamekuwa mbele katika kucriticize maamuzi ya wachezaji, kwa mfano kuchezea timu za nyumbani na asiende nje. Yeye hakutaka kuzama kwenye changamoto za kwenda nje. Akauliza, nyinyi waandishi, kwani na nyinyi hamna ndoto? Kwa nini hamwendi kufanyia kazi BBC London, Sky Sports kama ni wa michezo? Kwa nini uendi CNN? Kwa nini mnakuwa wepesi zaidi kujadili wana soka? Akazungumza mpaka na wafanyabiashara. Wapo watu wanauza mkaa siku zote hapo hapa nchini. Kwa nini wasiende kuuza nje ili wapate pesa nyingi zaidi? Yaani kwa nini tumekuwa mstari wa mbele sana ku criticize, kunyoshia vidole wachezaji, alafu na sisi career zetu hatujichallenge wenyewe? Kwa nini tuko hapa? Kwa nini wewe uko Mtita tu? Kwa nini uendi CNN? Swali lina kautani lakini lina changamoto za kweli. Maana hii haimaanishi kwamba tusiache na nyinyi waandishi ku challenge, lakini kuwe na mipaka. Mzize yeye anafahamu vizuri, bila shaka kuna vitu vya ndani ambavyo kwenye public wakati mwingine pengine hatuvioni. Mfano kwa dili hii uliyosema ya Esperance de Tunis, ile milioni 1 unaiona kwa fedha za Tanzania, kwa mfano kwa mbadilishano wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania BOT kwa tarehe 27 mwezi wa 8 ilikuwa dola moja ya Kimarekani inabadilishwa kwa shilingi 2479 na senti 11. Kwa hiyo unapozungumzia dola milioni 1 unamaanisha ni shilingi za Tanzania bilioni 2 milioni 479 laki 1 na elfu 10. Sasa kwa taarifa yako na watazamaji wako wafahamu, hizo hela Esperance wangelipa, Mzize hapati hata shilingi moja.
Dola milioni 1.
Haimuhusu kabisa, ni mauzo yake anayepata anayemiliki Mzize, sio Mzize. Hapa nifafanue kidogo. Kwenye biashara ya mpira wa miguu, baadhi najua watazamaji wako watakuwa wafahamu, acha tuambie. Treatment ya wachezaji kwenye biashara ya mpira wa miguu. Wachezaji ni rasilimali za klabu kama yalivyo magari, zilivyo nyumba, ilivyo viwanja, ni mali. Kwa hiyo hasa mtu anapouza kiwanja chake, usifikiri ile bei hela zinaenda kwenye kiwanja, zinaenda kwa huyo mwenye kumiliki kiwanja. Sijui unanielewa vizuri? Anapouza mtu gari yake, fedha haipewi gari, ila mwenye gari ndo si ndo anayeuza. Kwa hiyo fedha zote zinaenda kwa mwenye gari. Hapa wasiofahamu wafahamu, mchezaji akiuzwa na klabu, ile pesa ni ya klabu, sio mchezaji. Kwa hiyo wao katika kujadili maslahi ya Mzize wasihusishe ile dola milioni 1 ile Yanga.
Mwenye mali ndio pesa yake.
Kwa hiyo Yanga sasa inafikiria ile milioni 1 inatulipa kwa thamani ya mchezaji wetu, kwa mali yetu hii. Yaani Mzize ni mali katika mali za Yanga. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo kama wakuchekwa, wakulaumiwa, wakusifiwa ni Yanga kuhusu ile milioni 1. Utaratibu ulivyo, zikishakubaliana klabu, taasisi juu ya mauzo ya mchezaji X, hapa tunazungumza Mzize, kinachofuatia ingekuwa ruhusa sasa ya Yanga kwa Mzize kuzungumza na Esperance de Tunis, hapa tunaichukulia kama mfano, juu ya maslahi binafsi sasa ya Mzize. Sijui ushanielewa vizuri. Sasa kwenye yale maslahi binafsi ya Mzize, ile milioni 1 uiondoe kabisa, usiiweke. Maslahi binafsi ya Mzize yanakuja kwa nini? Signing on fees kama itamhusisha ile ya kwake yeye sasa mchezaji. Hapa ndo unaweza ukajadili. Lakini pia unaweza ukajadili mshahara, lakini pia bonuses. Sasa kwa mfano umesema mshahara ambao umekuwa umezunguka kwenye mitandao kwa mwaka wa kwanza, kama nakumbuka vizuri, ni dola za Kimarekani 30,000, sivyo?
Yeah, iko hivyo.
Sasa dola za Kimarekani 30,000 ukizibadilisha kwenye mbadilishano wa fedha ya Tunisia ambayo ni Tunisian dinar.
Pesa ndio inavyoitwa hivyo.
Yes, Tunisian dinar ni dinar. Hapa si shillings, si kuna Tanzanian shillings, Kenya shillings, Uganda shillings, dinar kuna Libyan dinar. Sasa tunazungumzia Tunisian dinar. Ukiibadilisha dola 30,000 inakuwa Tunisian dinar around 87,000. Kwa sababu around dola moja ya Kimarekani ni Tunisian dinar 2 na senti 90 dinar. Sawa? Sasa kwa dinari 87,000, hapa ndo unisikilize vizuri. Ukizama ndani zaidi kwa taarifa ndogo ndogo, tunaita small small details. Kuna mtu ana challenge sasa, hicho sio Kiingereza. Sawa, tunaelewana wenyewe kwenye mpira wa miguu. Small small details. Mwingine sasa, sema micro details, sawa, vyovyote utakavyosema, lakini vile vitaarifa vidogodogo vilivyojificha Juu unaweza usione, lakini watu wanaozama ndani, namaanisha mchezaji mwenyewe, klabu, wanasheria, management yake binafsi, mchezaji, wakala, vitaarifa vidogo vidogo vile wakizama ndani wanapata taarifa nyingine ambazo kwenye public hatuzioni. Nikupe mfano. Nimekwambia ukibadilisha dola 30,000 ya Kimarekani ambayo imetajwa kama ndo mshahara wake, sio? Kwa fedha ya Tunisia unapata around dinari za Tunisia 87,000. Sasa tunaingia sasa ndani kidogo. Nakupa tu mfano. Inaweza isiwe exactly, inaweza isiwe 100% hiki ninachotoa kama mfano, lakini itakuwa inafanana fanana kwamba lile swali uliloniuliza sababu. Kwa sababu sababu ya msingi ninayojadili hapa ni maslahi. Mchezaji anacheza mpira wa miguu, sisi tunaburudika, tunafurahi kama taifa mchezaji wetu, lakini mwisho wa siku yeye naye ana malengo yake. Kuna malengo ya kitaifa afu kuna malengo binafsi ambayo ni maslahi. Wachezaji wa mpira wa miguu na michezo mingi duniani, kitu cha kwanza ni maslahi, alafu mengine anafuatia, kwa sababu ile ni ajira, alafu ajira muda mfupi, miaka 30 unaitwa mzee. Sasa ukizama ndani unaenda kwenye sheria ya fedha ya sasa ya mwaka huu 2025 ya Tunisia, kwenye financial law yao kwa mwaka 2025, mwaka wa fedha, inaonyesha kwamba kuanzia tarehe 1, yani tarehe mosi mwezi wa kwanza 2025, kwenye kitu tunaita personal income tax rate, viwango vya kodi binafsi kwa mapato binafsi vina tax brackets, kuna range zile, kutoka hapa mpaka hapa utalipwa kodi, utakatwa kodi kwa mtindo huu, hapa hadi hapa utalipwa hivi, zile general rules. Ilikuwa inaonyesha mpaka dinari 5,000 ukatwi kodi, sawa? Lakini ikawa inaonyesha katika baadhi ya vipengele vile brackets, kuanzia dinari 50,000 unakatwa kodi 40%. Hapa nazungumzia kodi tu, personal income tax rate, kiwango cha ukataji kodi kwa sheria ya fedha ya Tunisia mwaka huu 2005. Mapato yako ukiwa unaingiza kuanzia dinari 50,000 unakatwa hiyo 40% ya mapato ghafi. Sio, naelewa vizuri, mapato ghafi maana yake sio yale mapato bado ya makato, yale yenyewe yale unayoyataja. Sasa kwa ni vizuri nikataja rejea ukokotozi huu, namna ya kukokotoa. Nimetumia kikokotozi kinapatikana kwenye mtandao Oanda Currency Converter, ambao kuna nchi mbalimbali fedha zake unaweza ukabadilisha. Ndicho nilichokitumia. Kwa hiyo anitaka kuhakikisha afanye rejea hii kwamba dola za Kimarekani 30,000 ni dinari za Tunisia 87,000. Kwa hiyo ikiwa hivyo inaingia kwenye hii maelekezo ya sheria ya kodi ya Tunisia 2025 mwaka huu, ni kwamba mapato binafsi hayo kuanzia dinari 50,000 kodi ni 40%. Kwa hiyo katika ile dola 30,000 au katika ile 87,000 dinari, si unakumbuka kwamba ukiweka kwenye mbadilishano wa fedha wa Tanzania ni around milioni 75, si ndio? Sasa watu nadhani wanajadili ile milioni 75 ni nyingi kweli, lakini je, ni neti? Kama ni neti, walau hapa pana hoja, lakini kama ni gross, maana yake inakuwa subjected to deductions ya 40%. Ukikata kwa haraka haraka hapa, maana yake katika milioni 75 ukikata 40% inabaki milioni 45. Sio, naelewa vizuri? Kwa hiyo milioni zilizozidi pale 30 zinaingia katika ile 40% ya makato ya kodi. Na hapa not hatujajadili zile statutory deductions. Kuna makato ya msingi, yani kama unavyoona kwetu kuna mafao, yani labda NSSF au PSSSF, mifuko, yes, au lakini hapo hujakata labda kama kuna Workers Compensation Fund nini ile WCF, hujakata labda tuseme zile skimu mbalimbali zile, hujakata bima ya afya kwa mfano, hizo zote hujajadili, umejadili tu kodi TRA ya Tunisia, kwa lugha nyingine mamlaka inayosimamia mapato, mamlaka ya mapato ya Tunisia. Naamini hizi wakifanya thorough calculations, ukokotoaji wa ndani, alafu unapiga hesabu, unaona kipi ambacho kwa maslahi binafsi ya mchezaji anakipata akienda Tunisia. Sasa maanake hapa tumeshama kwenye Yanga. Yanga yenyewe tumesha assume kwamba ile dola milioni 1 wao is nothing kwa mipango yao na thamani ya mchezaji kwa sasa. Ukienda kwenye mapato atakachokipata binafsi mchezaji, yale maslahi, ukikokotoa kile unachoona kwamba anaenda kukipata Esperance de Tunis, pengine mimi sijui, pengine Yanga wanaona ile change ile kutoka kile wanachomlipa sasa, unaongezea cha juu yake.
Ukiongezea cha juu yake anajikuta mchezaji kumbe kile ambacho angepata akienda Tunisia anaweza akakipata Jangwani. Sio, unanielewa?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Kifanyika hivyo, matokeo yake ndio maana unagundua Yanga wanapata ujasiri kuandika bado yupo sana, alafu Mzize bila mnuno, kwa furaha tele, bashasha na tabasamu, yupo na rais wake anatabasamu, karidhika. Ni kwa sababu wamezama kwenye mahesabu, inamlipa. Yaani unapata kile ambacho pengine ulikuwa unapata Tunisia, alafu ukiwa nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, sawa. Lakini sio hilo tu, inawezekana umemuongezea zaidi, lakini sio hilo tu. Akiwa Yanga yeye tayari ni miongoni mwa star players kwa sasa, ana uhakika kupata nafasi ya kucheza, labda akumbane na matatizo ya nje ya uwezo wake, yani yale kuumia, hiyo ni nje ya uwezo wa kibinadamu. Lakini vinginevyo Mzize ambaye ni Yanga ambao ndo wamemfikisha kwa daraja hili kutoka under 20, halafu akapata maslahi bora, anapata vingi zaidi, halafu huku yeye ndio miongoni mwa mastaa, ni gumzo kwa nchi, gumzo kwa klabu yake. Kwa nini uondoke? Hiyo inaweza kuwa pointi ya kwanza imetoka kuizungumza kuhusu maslahi. Lakini ukija eneo la kuchezea na mipango mipana ya timu, tusikariri. Ligi kuu ya Tunisia ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika, lakini hapa tunapozungumza ligi bora kati ya Tanzania bara na Tunisia, ligi bora, ligi Tanzania bara kwa mujibu wa vigezo vya CAF iko juu zaidi ya Tunisia. Kwa hiyo akienda Tunisia ana drop kidogo. Hapa wengine inaweza ikawachanganya. Kwa taratibu za CAF huwa inaangalia performance ya timu za ligi husika kwa misimu mitano. Zimefuzu hatua ya makundi, zina collect points, zinapata points kutoka hatua ya makundi mpaka finali mpaka ubingwa. Sasa katika misimu mitano ukipiga mahesabu mpaka msimu tuliopo, ligi namba 1 kwa ubora ni Misri. Kwa hiyo Mzize kama ni Misri, ingekuwa kwa kigezo cha ubora, Misri kunaipita Tanzania, maana ndo namba 1. Namba 2 ni ligi kuu ya Afrika Kusini. Kwa hiyo kama Mzize angeenda Afrika Kusini kwa kigezo cha ubora wa ligi, ligi ya Afrika Kusini iko juu kuliko Tanzania. Ligi namba 3 ni ligi kuu ya Algeria. Kwa hiyo kama Mzize au mchezaji yote anakwenda Algeria kwa kigezo cha ubora wa ligi, sijazungumza mambo ya maslahi. Maana unaweza kaa kwenye ligi bora maslahi yako chini, afu ligi ya chini maslahi yako juu. Mimi hapa najadili ubora wa ligi. Algeria ni bora kuliko Tanzania. Lakini kuna nimetoka kutaja hapo Misri, namba 2 ni Morocco, sorry, Morocco ndo namba 2. Kwa hiyo mchezaji akienda Morocco kwa kigezo cha ubora, Morocco ni bora kuliko Tanzania. Namba 3 ni Afrika Kusini, namba 4 Algeria, namba 5 ni Tanzania, 6 Tunisia. Kwa hiyo mchezaji akitoka Tunisia kama Musa Balakonte, kama Alassane Maodo Kante aliyetoka CA Bizertin, Musa Balakonte kenda Yanga katoka Satisfaction, wao ndo wamepiga hatua kwa ubora wa ligi. Wametoka ligi namba 6 ambao ni Tunisia, wamekuja ligi namba 5 ambao ni Tanzania. Kwa sababu sote tuna pointi 82.5, lakini sisi ligi yetu imecollect, imekusanya pointi nyingi zaidi kuliko Tunisia kwa hivi karibuni, ndio maana tuko juu yao. Kwa hiyo kigezo cha ubora Tanzania iko juu kuliko Tunisia kwa vigezo vya CAF. Sijui umenielewa vizuri?
Kwa vigezo vya CAF.
Yes, kwa vigezo vya CAF ambao ndo custodian wa mpira wa miguu barani Afrika. Sio MBWADUKE wala sio mtu mwingine. Tuje kwenye timu. Timu Esperance de Tunis ina wasifu bora sana Afrika. Hilo halina ubishi. Esperance kwa viwango vya ubora miongoni mwa klabu bora, Esperance de Tunis hapa tunapozungumza ni klabu namba 5 kwa ubora ikiwa na pointi 57. Namba 1 ni Al Ahly, namba 2 ni Mamelodi Sundowns, namba 3 ni Esperance de Tunis kwa ubora. Yanga ni nambari 12 ikiwa na pointi sawa na Al Hilal Omdurman, lakini Al Hilal Omdurman zote zikiwa na pointi 34, iko juu ya Yanga kuna nafasi 11, Yanga 12, kwa sababu mkilingana kama nilivyotoka kueleza, alipata pointi nyingi hivi karibuni ndo anakuwa juu ya mwenzake. Sawa. Sasa hii Esperance kwa nini iko juu kwa ubora? Ni performance mfululizo katika utaratibu wa CAF kwa misimu mitano, si ndio? Lakini ukiangalia hivi karibuni malengo ya Esperance, Yanga ndio ina malengo hayo hayo kwa hivi sasa tunapozungumza. Ndio Yanga katika maeneo ambayo wanawazia kufanya vizuri zaidi ni pamoja ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa ligi kuu Tanzania bara washatoa ubingwa mara 4 mfululizo. Mzize anafahamu. Kombe la shirikisho la benki ya CRDB Yanga shatoa mara 4 mfululizo. Jicho lipo kwenye ligi ya mabingwa. Ukitaka kujua kwa msimu huu timu imelenga vipi, achana na maneno ambayo wakati mwingine ni tu psychological. Rais wa Yanga anakuambia lengo letu sisi kufika makundi. Wewe unakubali?
Muziki ule
Timu inayofika makundi inafanya usajili, inambakiza Mzize mwenye thamani ya zaidi ya bilioni 2 tumetoka kuzungumza. Makundi hiyo inamsajili Balakonte kwa fedha zinatajwa nyingi zaidi ya bilioni, inambakiza Pacome, iko na Maxi, iko na Andy Bobo Boel.
Kweli hii inataka kuishia makundi? Wakati msimu uliopita ilishia makundi, msimu wa nyuma yake ilishia robo finali. Sio kweli. Yale mengine ni viongozi na namna nyingi ya kuzungumza na public, lakini ndani najua na wewe unajua, najua Yanga ni timu ambayo malengo yake kwenye ligi ya mabingwa kwa vyovyote vile sio kuishia makundi, bali kwenda mbali zaidi. Ndio msimu uliomalizika 2024-25 Esperance de Tunis walishia robo finali, shekhe, kama unakumbuka vizuri. Yanga msimu wa nyuma, yani kabla msimu uliomalizika 2023-24, Yanga walishia robo finali, wakatolewa na Mamelodi Sundowns tena kwa mikwaju ya penalty za gumashe gumashi, tunaweza kusema kwa sababu tulioshuhudia ilikuwa dakika 58 59, shuti la Stephane Aziz Ki lilionekana kuvuka mstari wa goli, lakini mwamuzi Dahane Beida hakulipa hilo nafasi wala wasaidizi wake, si ndio? Kwa hiyo Yanga kuna kitu wamefanya. Sasa Yanga ambayo kwenye msimu uliomalizika silishia makundi, lakini Yanga tukienda kuna kitu anaita shots per match. Timu iliyoongozwa kwa kupiga mashuti mengi kwa wastani kwa mechi ni Yanga. Ilikuwa inapiga mashuti 14 kila mechi. Mechi sita ilipiga mashuti 84. Mzize akiwa miongoni mwa wachezaji ambao waliongoza hizo jitihada zote. Kwa hiyo unaona kuanzia 2020 na msimu wa 2020-21 mpaka sasa Esperance de Tunis huwa inafanya vizuri, lakini haijatoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nayo ina malengo ya kutoa ubingwa. Kwa vigezo vyao Esperance de Tunis kuishia robo finali msimu ule uliomalizika ni kana kwamba wameenda chini ya malengo makubwa ya Esperance de Tunis. Sawa. Sasa ili ifanye vizuri kwenye msimu wa 2025-26 ni kuwa na wachezaji bora zaidi. Wachezaji hao ni pamoja na Mzize. Yanga wanataka kufanya vizuri zaidi kwenye ligi ya mabingwa. Wasiishie makundi, wasiishie hata robo finali walioishia msimu wa 2023-24, waende mbali zaidi. Kwenda mbali zaidi unahitaji wachezaji walio bora wa aina ya Mzize. Wewe ndo unaye Mzize, alafu unampa silaha mwenzako ambaye kwenye utaratibu wa CAF kama kila kitu kitakuwa constant, kitakuwa kama kilivyo. Kama kwenye business wangesema ceteris paribus. Timu zote kwenye viwango vya ubora vya CAF zifuzu hatua ya makundi. Yaani zile zilizotoka kuzitaja za juu zile kuanzia Al Ahly ya Misri na viwango vyake vya ubora top 10 mpaka top 20 zote ziende hatua ya makundi. Yanga itakuwa pot 2, Esperance de Tunis itakuwa pot 1. Pot 1 itakuwa Al Ahly ya Misri, itakuwa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Esperance de Tunis ya Tunisia na RS Berkane ya Morocco. Kwa msisitizo nilichokisema, zote zifuzu hatua ya makundi. Poti 2 Yanga itakuwa miongoni mwao. Timu za poti 2 zinacheza na timu za poti 1. Katika makundi mnakutana kutoka poti tofauti tofauti. Huwezi kama poti 2 ukacheza na timu ya poti 2. Poti 2 kutakuwa na Yanga kama zinafuzu zote. Narudia sana ile neno, maana zinaweza tunazisema hapo zisifuzu. Kutakuwa Yanga, Simba, Pyramids na Al Hilal Omdurman. Hizi haziwezi kukutana kwenye makundi kwa sababu zote zitakuwa poti 2. Zinaweza kukutana na timu kutoka poti 1. Kwa hiyo Yanga inaweza kukutana na Esperance de Tunis ya kutoka poti 1 au Al Ahly au RS Berkane au Mamelodi. Sasa ikitokea inakutana na Esperance alafu mmeshampa Mzize aje waadhibu. Umeshaona? Kwa hiyo ukiangalia kwenye eneo la kuchezea na mipango ya Yanga, Yanga ni miongoni mwa timu ambazo hivi karibuni zimepanda mno katika chati za ubora za CAF. Yaani haiko stagnant. Kila msimu inaongeza points kwa sababu kwenye msimu wa 2022-23 wakati haijaingia hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho, Yanga ilikuwa haimo kabisa katika viwango vya ubora barani Afrika. Sio, unaelewa vizuri?
Haimo.
Haimo kabisa. Ili uwemo lazima uingie hatua ya makundi katika misimu mitano, wala uingie mara moja ambako utapata points zitakazokufanya na wewe uingie kwenye orodha bila kujali uko nafasi ya ngapi, yani wala uwepo kwenye orodha. Yani kwa mfano sasa hivi unazungumza katika orodha Namungo ipo kwenye orodha, lakini ipo katika timu za kule 70 na 75 sijui, lakini ilishaingia hatua ya makundi msimu wa 2020 2021 ikaingia kwenye orodha. Yanga haikuwa kwenye orodha kwa sababu katika hesabu za misimu mitano ilikuwa haijaingia makundi, sawa. Sasa kutoka zero, yani haimo kabisa kwenye makundi, leo hii tunazungumza timu ya 12 ni timu ambayo chati yake inapanda, yes, progressively, sio? Kwa hiyo ndani ya kipindi kifupi, sio tu makundi, 2022-23 ilifika finali kombe la shirikisho, 23-24 ikafika robo finali ligi ya mabingwa, 24-25 imeishia makundi nafasi ya tatu. Sasa 25-26 kwa sababu nafasi zake inaenda kwa kupanda, ina maana msimu uliomalizika ilitetereka kidogo kwa sababu ilishafika robo afu imerudi tena makundi. Kwa vyovyote kwenye mipango yake Itakuwa inawaza iende juu zaidi. Ili uende juu kuna gharama zake. Gharama mojawapo ni kuendelea kubaki na wachezaji walio bora, halafu uongeze wengine maeneo ambayo yanaonekana na upungufu ili ifanye vizuri zaidi. Hii inaweza ikawa sababu pia ya kufanya Yanga watimize haja za Mzize kuhusu maslahi, lakini pia wamshawishi na kuendelea kumpa tumaini kwamba kwenye ndoto zako hapa Yanga utatimiza 1 2 3, ili mwisho wa siku anayekuja kumchukua basi asiwe awe na malengo zaidi ya Esperance, ya Yanga na Esperance, kwa sababu Yanga wanajiona kwa sasa malengo yao na Esperance hawachezi mbali. Esperance msimu ulioisha wameishia robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo kwa Mzize is not a big deal kwa sababu 2023 tu alifika robo. Kwa hiyo Esperance kama wanawaza kutoka kwenye kikombe cha robo, kwenye eneo la robo waende nusu, waende finali, ndio Yanga wanakotaka kwenda, na Mzize anashuhudia wanaletwa hao wachezaji kwa kila nafasi kwenda kuboresha. Tayari wana Shadrack Kisakaboka, fikiria namba 3, wana Nickson Kibabage, halafu analetwa Mohamed Hussein Tshabalala. Eneo la kiungo tayari wana Mudathir Yahya Bas fundi, tayari wana Zuka Buya, halafu analetwa Musa Balakonte. Kumbuka hapo pana Shua Boy. Inaonyesha kabisa ile dhamira ya klabu wapi wanataka kwenda. Unaona kabisa kwenye eneo la ushambuliaji wana Prince Mpumelelo Dube, wana Mzize, alafu wanamleta Andy Bobwa Boyeli. Kumbuka pembeni huku Yanga wako imara sana, wana Maxi Mpia Nzengeli, wana Peodoh Pacome Zouzoua, wana Faridi Musa, lakini bado wanamleta Celestin Ecua. Katikati hapa bado wanamleta kuna Mohamed Doumbia, bado hapo hapo kati wanamleta Lassine Kouma. Hii timu unaiona kabisa inakotaka kwenda.
Nje kuwe na mziki, ndani mziki.
Yes, sasa kama wanakuwekea fedha mbele ziko vizuri, bado unakuwa praised kila unapopita. Kila kitu gani kitakachokupeleka Esperance di Tunis kwa sasa katika ligi ambayo iko chini ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini bila shaka Mzize anajua akitoka Yanga labda aende kuliko mbali zaidi. Esperance de Tunis tumeeleza kwa maelezo yote haya kwenye performance ya Afrika kwa accumulative seasons, kwa misimu hii mkusanyiko kutoka 2020 mpaka msimu huu wako juu ya Yanga, lakini na wao pia wanapambana kufikia kurejesha makali yao ya kutoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu nikwambia tangu 2021 hawajawahi kutoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanaishia nusu, wanaishia robo kama msimu uliomalizika, ambapo kwa Mzize kwenye eneo la kuchezea anashawishika na bila shaka kinachoendelea Yanga katika eneo hilo. Lakini kubwa ninakumbushia ni kuhusu maslahi. Vinginevyo basi mpira wa miguu kuna kubadilika. Mwisho wa msimu unaweza kushangaa wa Esperance wakaongeza dau zaidi, kwa sababu inapofika mahala dau likafikia kiwango kile cha juu anachokiwazia Yanga, no way, mwenye mali yake ambaye ni Yanga anaweza kumwachia tena kwa Esperance au kwa timu yoyote ile, alimradi tu wafikie thamani ile wanayoiona, kwa sababu Mzize wa sasa yaonyesha dhahiri kwamba ana thamani kubwa zaidi kadri anapopata nafasi ya kucheza unamuona yuko bora zaidi. Lakini cha kufurahisha zaidi, taarifa hii inatolewa kwenye kurasa rasmi za mitandao ya kijamii ya Yanga zikiambatana na picha na video zinazomuonyesha Mzize mwenyewe anajiita Clementino, jina kama la Kibrazil, anatabasamu muda wote. Kwa hiyo hakuna nguvu pale iliyotumika, ndio maana hakuna kununa, maana yake mambo safi. Ndo tafsiri ya picha zilizorushwa.
Sasa Ramadhan MBWADUKE, mzee wa data, bila shaka watazamaji wangu watakuwa wamepata kidogo knowledge kwenye hilo.
Shukran. Basi mimi nakuaga.
Sawa sawa. Huyo ni Ramadhan MBWADUKE, mzee wa data, ameeleza kile ambacho ulitamani ukisikia kutoka kwake kuhusu Clement Mzize kusalia, bado yuko sana Young Africans. Comment yako ya muhimu sana, lakini kuweza kupata mambo mazuri kama haya, subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo tunapokuletea. Mimi naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu AP Classic.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofaa.
Fanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.